Kama leo ukitaka kuizungumzia nchi ya Misri, basi ni lazima uzungumzie mji wa Giza pamoja na mapiramidi yake ambayo yanapatikana ndani ya mji huo. Kiukweli historia ya nchi hii inapambwa na mji huu wa Giza kutokana na kuwa na historia ya kipekee ambayo imekuwa ikiwavutia watu wengi duniani, na ndio maana idadi kubwa ya watu wamekuwa wakiitembelea nchi ya Misri, hasa katika mji wa Giza, kutaka kujionea historia ya mambo mengi ambayo yalitokea kale na yalifanyika kale mpaka kujengwa mapiramidi makubwa ambayo yamekuwa yakionyesha kupendeza na ufahari mkubwa kwelikweli ndani ya mji huu. Lakini leo nataka tutambue mji wa Giza pamoja na mapiramidi yake. Kwa nini mapiramidi haya minara hii ilijengwa ndani ya mji huu? Na kwa nini mji huu umekuwa ni mji ambao unapewa heshima kubwa kweli kweli katika historia ya nchi hii ya Misri? Kikubwa ungana nami tutazame kwa uchache, kwa ufupi, ili uweze kuwa na mwanga. Kwa nini mji wa Giza? Historia inaanza kwa kutuambia kwamba Giza ni miongoni mwa miji mikongwe yenye historia ndefu katika nchi ya Misri. Giza ni mji unaopatikana magharibi mwa mto Naili. Giza ni mji ambao umejengwa na mapiramidi mengi na yenye ukubwa wa kutisha. Na hata lile piramidi refu kuliko yote linapatikana ndani ya mji wa Giza, na hili ni piramidi lenye urefu wa futi 480. Lakini kwa nini mji wa Giza unachaguliwa kujengwa mapiramidi mengi na makubwa kiasi hichi? Bado historia inaendelea kutusimulia. Inasema kwamba watu wa kwanza kuishi Misri, watu hao walikuwa wana mungu wao ambaye alikuwa mungu jua, ambapo wanahistoria wa Ulaya na baadhi yao waliosoma taaluma ya maandiko ya Kimisri waliita mungu Sara. Na kwa namna hii wa Misri kwa wakati huo walikuwa wakiabudu jua kama ndio mungu wao, na walikuwa wana imani kubwa kweli kweli. Na ili waweze kupata baraka, mtu anapaswa kuweka mikono yake kuelekea kwenye jua kama ishara ya kupokea neema kutoka kwa mungu jua. Hata Farao waliotawala mwaka 1353 hadi mwaka 1335, hii ni kabla ya Kristo, yeye pamoja na mkewe walikuwa wakiwainua watoto zao kuwaweka kwenye mwanga wa jua. Hiyo ni kama ishara ya kuwakabidhi watoto hao kwa Mungu. Na yote haya yalifanyika katika mji wa Giza kwa sababu historia na jiografia ya mji wa Giza inasema kwamba huu ndo mji pekee nchini Misri ambao unatoa mwanga wa jua wa kutosha kweli kweli kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Na ikumbuke kuwa Wamisri waliamini kuwa kuna maisha baada ya kifo, hivyo walithamini sana mtu aliyekufa, na ndio maana watu walipokuwa wanakufa, watu walikuwa wanazikwa na vitu vingi vyenye thamani, hiyo wakiamini labda huku akienda kwenye maisha mengine ataenda na vitu vyake vya thamani. Na kuna wengine walizikwa kwenye makaburi yaliyofanana na nyumba ili kila kitu cha dhahabu kiwekwe ndani yake. Na hiyo ndio ikawa ni chanzo na sababu kubwa ya kujenga yale mapiramidi, yani yale yalikuwa ni makaburi, na humo ndani wamezikwa watu wakubwa, viongozi maarufu na watu waliokuwa na heshima zao kipindi hicho. Hivyo kwa sababu ya mji wa Giza ulikuwa na mwanga wa kutosha, na ndio maana makaburi mengi yalijengwa katika mji huo kama ishara ya kukabidhi waliofariki kwa Mungu wao waliokuwa wakimwabudu, yani Mungu jua. Na ndio maana hadi leo ukitembelea nchi ya Misri katika mji wa Giza utakutana na mapiramidi mengi ambayo ni makaburi yenye historia kubwa kweli kweli. Nadhani mpaka hapo utakuwa umepata mwangaza kuhusiana na mji wa Giza. Kwa nini mji huu umekuwa ni mji wenye historia kubwa kweli kweli nchini Misri, lakini pia kwa nini mapiramidi mengi na makubwa marefu yamekuwa yakijengwa ndani ya mji wa Giza? Jibu nimekupa leo kwamba huu ndo mji ambao mwanga wa jua unapatikana kwa 100%, na Wamisri wa zamani walikuwa wakiabudu jua kama mungu wao. Kwa hiyo hiyo ndo sehemu pekee ambayo walikuwa wakiifanyia ibada na kumtukuza mungu wao jua. Kwa leo naomba tuishie hapa, lakini kama una lolote la kuongezea kuhusiana na historia inayohusisha mji wa Giza, na kupa nafasi kuandika komenti yako hapo chini. Lakini kama unahitaji kunikosoa, kunijenga, karibu pia.
Tukutane kwa wakati mwingine. Hii inaitwa Bongo Leo.